أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Kan may waa Gosha Education Foundation Primary School oo kiyaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Buulo Ablico. Waa Gosha Education Foundation Primary School iyo ay walka baradooye ilmo dhalen waalidiinta masaakiinta ah oo ku noolyan mamka barakacyaalka kiyaalan dalxiiska iyo xaafadda Buulo Ablico. Waa Gosha Education Foundation Primary School iyo ay gacanta ka haaye oo gadoomiye ka eye Doctor Saalax Xuseen Munya, ayna weheliyee odayaasha dhaqanka oo ka abtirsadaayan beesha Mashuungule oo unka horeey Maxamed Cali Jaamac, Salaad Xuseen, Arbow Maxamed, Abuukar Munya iyo ururka haweenka ka midaysanyan beesha Mashuungule oo shalceyan Muumino Cabdalla, Boola Cabdalla, Axadey Mokoma, Fatuma Umberwa iyo Faaduma Umberwa. Waxaa hadda safar booqasho ah Amerika, gaar ahaan Buffalo Nkukoye. Waa Gosha Education Foundation Primary School mas-uul sare Awees Saalim Malendi si wal unku ogaado xaaladda iskuulka, ardayda, macallimiinta iyo maamuliinta gacanta ka hayan waa Gosha Education Foundation Primary School. Awees Saalim Malindi may hor unkasheenay mas-uuliyiinta, maamuliinta iyo macallimiinta Gosha Education Foundation Primary School funaanooyinkan oo hadda hortin laka qeybiyooy oo ka qoranyan magaca iskuulka. Waa Gosha Education Foundation Primary School iyo si bilaash ah wal anka baradooyan ardayda dhigdoyta, maadaama waalidiinta iyo dhali ardaydan wal an haysadayna. Inka dambeyntii iyo maylanka baaqay amba laka dhiirigeliyey dhammaan waalidiinta ilmoojo walbarasho la'aanta ka hayta gudaha magaalada Kismaayo oonan awoodayna inaa iyo jeeyan iskuullada lacagta laka dhigdooyo kiyaala magaalada Kismaayo si bilaash ah ina iyo kasheenan iskuulka laka magacaabo waa Gosha Education Foundation Primary School oo kiyaala xaafadda Buula Ablico.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mie tena ni Afisa Salim Malande, Director of Operation ya Gosha Education Foundation. Kwa hivyo naona ni kwa ndugu zangu jero simterani zawadi kiasi hano zitoa kwa Gosha Education Foundation.
Shimahaja nawe.
Yana ni mabuku kwanza ya Kiingereza na Chizigula. Mabuku ya Kiingereza na Chizigula yano mhamhinye nyinyi yani awazana. Kwa hivyo yani na hano nao hana t-shirt. Hana t-shirt hano ni za Gosha Education Foundation ili yani walimu wagurukiani kila mtu ndo wapate ni uniform zao vivyo na ili yani wakati yani wakingira kuzikalasi yani. Kwa hivyo ni nambiri yani ni nambiri ena kwanza ni ino blue vino. Ni blue vino yani ena kaidi nao ni ino red vihiba. Kwa sababu so michango ino yalavwa ni wa viongozi, yalavwa ni na wantu iraia vihiba. Hosi inagauka mnagambira mbuli zino iraia ilikaonekana yani wakareba michango yao vihiba. Na sio naso chasaidia mbwani wazana wa ndugu zetu, kuna wazana oboni watugeta wa mama zao, watuge watate zao pamoja na hakujiweza bachasaidia vihiba. Kujiliani mluvu sinyata sisi kwa mabosi yale vihiba. Kwa hivyo inagauka house yani mwagamba yani iskulu ya Gosha ikusomwa basi haja mapoteza mwelekeo vihiba. Yani jicha mtu hasomile miaka 30 ndani muhondo kareka mwani ujana house agula balik na hakusoma je chaitakuwa hiso au sio chinagukani wazee hiso chimuze saidio nyani kipindi hicho hakuna, lakini chinashirikiana na chose na mimi kazi zino yani na chitena longozi vihiba. Kwa hivyo wazee, nashukuru sana kwa subra zenyu mkujamanya kwa kudirikiliani wa walimu pamoja na wazana kwa kila wakati, na mimi nachiluke hamwe ngaviba mwezi Mungu anatogola. Kwa hivyo yani nyingine ncheche na nachiziwa ni mbele ya safari, lakini yani sio majarifa mengi tuchaduire, lakini yani kuzunguza Mwenyezi Mungu na ukachijera doa kazi zino Mwenyezi Mungu sinachikomezi ni yavi jamani kazi zino na mimi kazi zino nazisaidia kwa sababu wazana wetu kuja usavi wadaha Kiingereza adaha Kiingereza mtandao kwa kila upande mwana Lakini imeza hause yani hii ijambira yani chigambire kwa hii kwa lugha yetu hidahiri. Hause anaweza kuiza kuno hause mwana uja kuja keza kuno.
Ana imwengo.
Izade kuvana na yuno. Lakini yuno hause chinamsomeza hano na uja kuja anaweza kuiza yuno hano kama hadahira mambo ya mitandao uja kuja izade kumsaidia yuno hano. Ona no? Ijo nijo lengo jetu vivi basuwe. Na kazi zenu nazo hano Kismayo hano suwe. Saho chitalagaire mali suwe. Chitalagaire kuja kutokuja. Kwa kilani chituo chizenge skulu. Kila chituo kuanzia Bulgadhudu hita mpaka jiri.
Hii skola ya Gosha Education Foundation naona kuna miti ndo.
Kwa zina ni mie Mzee Sala Hussein Muya, chairman wa Gosha Education Foundation School ya Kismayo. Jero tarehe china tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2022. Jero chibwirana hano kwa kumsodowasha director wa Gosha Education Foundation, Mr. Awais. Ni jero mjeni wetu achibasize hano hei skola. Kwa hivyo yani tonga chini ke warbihin kiasi kuhusu iskola yetu hano. Mr. Awais, karibu Gosha Education Foundation High School Primary School. Jero chibwirana hano kuwa yani uone iskola ya Gosha undire, yani aho ikaire mwe Kismayo na wazana wake na walimu wake na wazee wake. Kwanza iskola ino nachiundirwa hano male na ikuja kwa nyumba ya mzee Mtichi Mosa. Bahati mbaya ipatigwa ni amari ya Mnungu ivunwa vunwa. Baadaye kenaho we chipata hano ha Mheshimiwa Mzee Bajuni niye asaidie hano. Baada ya treasurer keza Mr. Mpope niye zire kuzenga hano mzengo uno hano we iskola. Kwa hivyo nochasamira kuno. Baadaye yake yani iskola yetu igaluka ya Gosha cha jamaniza hano. Kwa hivyo yani.
Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.